Ya mahakama imeshinikiza Wakenya kutafuta suluhu ya matatizo yao kupitia upatanisho badala ya kutegemea mahakama. Jaji wa mahakama ya Kerugoya Richard Mwongo ametaka Wakenya kutumia njia mbadala kama mazungumzo ili kutafuta suluhu wakati wa mgogoro.
Na jaji huyo amewashauri Wakenya kutumia wazee wa vijiji, makanisa na msikiti kutatua migogoro.
Mwongo amesema kuwa huduma za mahakama ni ghali mno na akatoa wito kwa wanaotafuta haki mahakamani haswa kuhusu maswala ya familia kutumia vikao vingine, huku akiongeza kuwa mfumo wa kisheria.
Many of the times is what people see it to be. That community, that society yenye hiyo makosa imefanywa, pahali huyo offender, where he comes from. Most of the time, justice is what happens there.
Mara nyingi hamtuelezii, hamtuambii kabisa ni nini kinasababisha haya matatizo ama mizozo ambayo tuko nayo. So mediation inawapa fursa ili tuweze kutatua yale mizozo ambayo tuko nayo kabisa, ile ambayo hamtuambii mkikuja kotini ama kwa makaratasi, na inadumisha amani.
My job is just to encourage you all to engage with one another in those alternative methods of dispute resolution, because the court method is not necessarily always the best.